Mtazamaji, mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Robi ametofautiana na Rais William Ruto kwa kuwateua viongozi wa chama cha ODM katika baraza la mawaziri. Akizungumza katika eneo bunge la Kuria Magharibi, Robi amesema kuwa viongozi hao hawana nia na madhumuni mema kwa serikali ya Kenya Kwanza. Haya yanajiri baada ya wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Migori kupongeza hatua ya rais kwa kuwahusisha viongozi kutoka upinzani, wakidai hatua hiyo itaimarisha uhusiano na utendakazi serikalini.
Mlengo wa opposition ikiingia ndani ya serikali, ninajua hiyo serikali sasa maendeleo haiwezi endelea. Lakini kwa sababu namheshimu rais na ninamuelewa kazi zake, najua kazi itafanyika. Ninajua mahali rais ameweka waziri wa opposition, lazima rais uhakikishe yule mtu anaangalia pesa PS, uhakikishe ni yule unaamini na mwenye atahakikisha kazi inafanyika kabisa.
So the Gen Zs, let us give the president time and the people that he has nominated to cabinet so that we can see the reform that we've been yearning for. One of the things I've actually loved also in his address was the issue of matters of timeline. Matters of timeline to issues of corruption within our justice systems. If we can have timelines, for instance, 6 months, I think if those issues are implemented, then we will see some progress in terms of what we were yearning for as Gen Zs.
And we ask Parliament to hasten vetting and approval of these nominees so that Kenya can move forward. We know the qualifications that CPA Mbadi has, and we believe that he's the right person to hold that docket and steer Kenya forward.
We are behind President William Ruto and we are behind Baba for this noble idea. For Honorable President to appoint Mheshimiwa John Mbadi as the minister in charge of Treasury is a serious trust that he has on Mheshimiwa John Mbadi, and even other members of the party that have gotten an opportunity, that is including Mheshimiwa Wandayi, Mheshimiwa Joe, and Oparanya. We want to say that let them work for this country. We will work together. It is high time that we must check on the economy of this country.